Viongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Bahati Ibrahim Ngeuze ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itakavyoelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi
na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu
iwapo nitakiuka masharti hayo.
Shukrani, naomba mkae na kuweka saini.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.